Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Katika kipindi hichi cha Kwaresma nimeona ni vema na ni jambo zuri kabisa tukitumia kipindi hiki cha Kwaresma kama fursa kwetu sisi vijana na watu wote ambao katika mahangaiko ya maisha bado ni watafutaji. Basi kipindi cha Kwaresma naona kwetu kiwe fursa na shule juu ya mafanikio, shule juu ya ushindi. Manake kiwe kipindi ambacho natakiwa tujifunze kufanikiwa kutokana na mateso ya Yesu Kristo. Na leo kwa namna pekee naomba tuzungumzie jambo moja. Katika kutafuta mafanikio huwa kuna tatizo kwamba wale watu ambao wakati mwingine tunaomba ushauri na wanatushauri ni watu ambao mara nyingine unakuta wanakuwa kikwazo kwetu, kwamba katika kutushauri wanatutia hata hofu kwamba kuna hatari hii na hii na hii yaweza kutupata. Hao ni watu. Lakini pia yawezekana hata mawazo yakaja kwenye akili zetu ya kututia hofu kwamba hiki na hiki kinaweza ikatokea, hatari ikatokea, bora hii njia ya mafanikio iache. Hili ni tatizo ambalo pia linamtokea Yesu Kristo katika kuianza njia yake ya mateso. Yesu anapoanza safari ya mateso, anawaambia mitume wake kwamba mwana wa mtu atateswa, mwisho wa siku, baada ya siku tatu atafufuka. Lakini Petro anamwambia Mathayo sura ya 16:22, isiwe hivyo Bwana, mambo haya yatakupata. Maana yake Petro anamwambia Yesu, achana na haya mambo yasikupate, mambo ya mateso. Sawa, utafanikiwa, lakini mateso siongelee. Sasa hii kwetu ni fundisho. Yesu Kristo anavyojibu, anajibu kwamba nenda nyuma yangu shetani, maana wewe huwazii mambo ya kimungu, unawazia mambo ya kibinadamu. Kwamba tunapotaka kufanikiwa katika maisha lazima tujikinge na tujiepushe na mawazo yote yale ambayo yapo kinyume na mafanikio, mawazo ambayo yatatuondoa katika njia ya mafanikio, mawazo ya kukatisha tamaa lazima tuondokane nayo. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kwa pamoja, tutafakari, tujifunze kufanikiwa kutokana na mateso ya Yesu. Asante.